Kuna dhambi moja ambayo wachamungu wengi walokole wanaoitwa wanamcha Mungu hawaijui, na ni moja ya dhambi ambayo itawaingiza motoni, itawafanya wahukumiwe. Dhambi yenyewe ni kuto kumwambia mbaya ubaya wake, ni kuto kuambia waovu uovu wao. Wengi wanajua kuokoka ni kuacha kuzini, kuacha kulewa, kuacha wizi na tabia nyingi chafu. Yeye akishamaliza hizo, basi anachosubiri ni tiketi ya kwenda mbinguni, bila kujua kwamba ulipewa jukumu la kuhakikisha baada ya wewe kuzishinda dhambi hizo uwe sababu ya wengine pia kuzishinda hizo dhambi za uzinzi, za ulevi. Utakuweje sababu? Utakuwa sababu kwa kuwaambia. Sasa katika kuambia kuna hatari. Katika kuambia wabaya, hapo kuna kuuawa, kuna kuumizwa vibaya, kuteswa, kufungwa magerezani. Sasa walokole wengi hicho kitu ndicho wanachokiogopa, lakini kusudi la Mungu lilikuwa hilo, baada ya kuokolewa ukawaokoe wengine. Sasa walokole wengi wanapoona unashughulika na eneo hilo la kuambia wabaya ubaya wao kwa kuwafesi, kwa kuwataja majina, kama Biblia ilivyosema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, anasema adumuye kutenda dhambi mkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sasa jambo kama hilo wengi wanajua ni dhambi. Unapomfesi mtu na kumwambia acha ubaya huu, wanajua kwanza unamdhalilisha, yaani unakosea sana wewe, hauna hekima, hauna tafsida. Lakini ni moja kati ya dhambi ambayo wengi wanaosema wameshinda uzinzi, umalaya, ulevi na tabia nyingine chafu, moja kati ya dhambi ambayo itawafanya wataenda kuhukumiwa na watakataliwa na Mungu peupe ni hiyo. Kitendo cha wewe kuto kumwambia muovu uovu wake, ni wazi kwamba wewe pia unashiriki huo uovu kwa kujua au kwa kutokujua. Hata kama unajiona umeshinda dhambi, umeacha kuzini, umeacha kulewa, umeacha wizi, umeacha kula rushwa, umeacha uongo, tabia zote chafu, lakini kuna mwingine anatenda uovu, anaongea uongo, anakula rushwa, anaumiza watu, anaua watu. Yaani yeye anafanya kila unyama ambao Biblia imekataza. Wewe unamuona eti kwa sababu wewe haufanyi ule uovu, kwa hiyo unamwacha endelee kufanya. Hiyo ni ishara ya kwamba ukimya wako unaonesha kwamba hata wewe ni muhusika wa kila anachokifanya, manake unakubaliana nacho kwa kujua au kwa kutokujua. Unapomwona mtu anatenda ubaya, anaua, anateka, anaumiza watu, anasema uongo, anakula rushwa, anadanganya, wewe haumwambii huyo mtu kwa kuogopa hatari, atakudhuru, atakuumiza, atakuua kwa kuingilia mambo yake. Ujue ya kwamba wewe pia umeshiriki moja kwa moja kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu Biblia inasema kwamba tuwe taa ya ulimwengu. Kuwa taa ya ulimwengu, tunamulika kila palipo na ubaya. Kuwa nuru ya ulimwengu ni kumulika kila palipo na ubaya. Sasa wengi wetu tunajua kushinda dhambi ni kuacha haya mabaya, basi tayari hapo tiketi ya kwenda mbinguni inakuwa imeshaandaliwa. Saa yoyote mwana wa Adamu akija utanyakuliwa. Mimi nikwambie, hautanyakuliwa, hautanyakuliwa, hautanyakuliwa. Utakuja uyakumbuke maandiko ambayo anasema kwamba nalikuwa na njaa, nalikuwa na kiu, hamkuja kuniona. Utasema, ni lini Bwana tulipokuona una njaa, una kiu, uko gerezani, uko wapi, tukashindwa kuja ukuona? Akasema, kwa kadri msivyowatendea hawa majirani ambao wanaumizwa, wanatendwa vibaya, kwa kadri ambavyo ulishindwa kusimama kulia pamoja na wanaolia, kuwatetea kama Biblia inavyosema kwamba wateteeni wanaoonewa, Isaya 1:17, mteteeni mjane. Wewe umekaa kimya, unaogopa hatari. Ujue wewe pia utakataliwa mbele ya mwana wa Adamu, macho makavu.
Hadi utasema nilijisumbua bure kuacha kuzini, kuacha kulewa, kuacha wizi, kuacha uongo, na mi bora ningefanya kuliko nimejitahidi kujilinda katika yale, lakini nimekuja nimeachwa siku ya mwisho. Ulikataa jukumu ambalo ulikuwa unapewa kama Yona. Yona alikuwa mcha Mungu, alikuwa ameshinda kabisa zinaa, lakini alivyokataa kwenda Tarshishi kuambia ule mji wa Ninawi ambao una wafalme, una askari, una jeshi, akaona wanadamu ukiwaambia ukweli hivi hivi wanakuua, bora nikimbilie Tarshishi. Hicho ndicho kilichomfanya Yona, Mungu akampiga hadi akatupwa kwenye tumbo la samaki. Bahati nzuri Mungu alimuonea huruma tu, lakini alienda. Sasa wengi wetu tunavyoona madhara, maumivu yanayoendelea katika nchi ya Tanzania kwa mfano hivi, unaona kabisa wahusika wanaotekeleza uuaji, dhuluma, kupoteza watu ni hawa. Unaogopa kuambia kwa sababu ya hatari. Biblia inasema atakayenionea haya mbele za watu na mimi nitamwonea haya mbele za Baba. Sasa nikusomee kitabu cha Ezekieli ambacho kinakuhukumu moja kwa moja wewe ambaye unadhani kwamba kuto kuambia wabaya ubaya wao kwa kuwafesi, sio kusema ubaya, sio kusema tu ubaya, dhambi ni mbaya, umalaya ni mbaya, wizi ni mbaya, ujambazi ni mbaya. Amna, useme ujambazi na anayeufanya, useme uuaji na anayeufanya huo uuaji, ili wengine waogope. Lakini unapousema tu umalaya mbaya bila kumfesi, yule anayeua anasema nisemi mimi, ili ukimfesi atashtuka kwanza, pia watu watamjua na ataanza kuogopa kuendelea kufanya ule ubaya. Ezekieli sura ile ya 3 na ule mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hasemi mwanadamu usipoacha wizi, usipoacha umalaya, anasema usipomwambia mwingine. Mwanadamu anayeambiwa hivi ni yule aliyeyashinda yote hayo, aliyeshinda umalaya, aliyeshinda wizi, aliyeshinda ujambazi, aliyeshinda dhambi zote, ndiye anayeambiwa na Mungu kwamba usipomwambia mbaya mwingine anayetenda ubaya, wewe ukamwacha ukakaa kimya, akifa yule mtu katika uovu wake, damu yake itatakwa kwako. Ni bora umwambie, hata kikuua unakuwa umenawa mikono, na hatia ya damu yake akifa katika uovu wake haitakuwa juu yako. Neema ya Yesu Kristo iwe nawe uliyenisikiliza. Mungu akusaidie kuyaelewa haya maneno, kwa kuwa maneno haya ni Roho wa Mungu anasema na wanadamu. Amen.